Idadi kila uchao, Kenya ikiandikisha visa vipya 796 katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Wakati huo huo, baraza la magavana linasema ni kaunti 26 ambazo sasa zina vitanda 300 na zaidi vya kuwatenga wanaougua korona. Kenya pia imepoteza watu watatu, jumla ya vifo sasa ikifikia 263.
Korona nchini Kenya inaendelea kukwea kwenye idadi ya maambukizi. Baada ya sampuli 6754 kupimwa, idadi ya visa nusura ifike 800.
We have 796 people having tested positive for this disease. And this brings the total number of positive cases in the country to 15,601, pushing our cumulative sample size so far tested to 200,061,027.
Watu 378 wamepata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani, lakini mienendo ya korona nchini inaashiria uzito wa suala hili. Wagonjwa wengi hawajui hali yao.
89% of them are asymptomatic. Again, leading to the emphasis that we've placed that this disease is really well within our communities.
Hata hivyo, Wizara ya Afya inasema visa vya dhuluma vimeongezeka kwa asilimia 7 kote nchini, watu wakibanana nyumbani kwenye kipindi cha mwezi Machi hadi Juni ikilinganishwa na mwaka uliopita.
Close to 5,000 rape survivors have received medical treatment in health facilities during this period of the pandemic.
Na kwenye mkutano wa baraza la magavana, magatuzi yana jumla ya vitanda 11,934 vya kuwatenga wagonjwa wa korona na wahudumu wa afya 28,661 wakipewa mafunzo kuhusu kupambana na korona.
26 counties have attained isolation facilities with 300 bed capacity. 20 counties are working towards putting in place 300 beds by the end of the stipulated period of 30 days.
Kufikia sasa visa vitatu vya korona vimefikisha jumla ya watu 263 walioangamizwa na korona, lakini zoezi kuu linasalia jinsi magatuzi yatakabiliana na korona mashinani. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, kumezuka hofu mjini Busia baada ya mwanamume mwenye umri wa makamo anayesemekana kuwa dereva wa lori la masafa marefu kuzirai.